DW Habari za Afrika.
Blantyre. Serikali ya Malawi imesema leo kuwa makamu wa rais Saulos Chilima atapewa heshima ya mazishi ya kitaifa baada ya kufariki katika ajali ya ndege pamoja na watu wengine 8. Katika taarifa, Rais Lazarus Chakwera ameteua kamati ya mawaziri kusimamia maandalizi ya mazishi hayo ya kitaifa ya Chilima. Rais Chakwera alikuwa tayari ameshatangaza siku 21 za maombolezo ya kitaifa hapo jana, mabaki ya ndege iliyokuwa imembeba makamu huyo wa rais na wenzake yalipopatikana katika eneo moja la milimani kaskazini mwa nchi hiyo. Bendera zitapepea nusu mlingoti kote nchini humo katika kipindi hicho cha maombolezo. Awali rais huyo alikuwa ametangaza kwamba watu 10 ndio waliokuwa ndani ya ndege hiyo, ila serikali sasa inasema kwamba ni watu 9 waliokuwemo wakati ajali hiyo ilipotokea. Dodoma. Polisi wanaolinda mgodi wa dhahabu wa North Mara nchini Tanzania wamehusishwa na mauaji ya watu wasiopungua 6 na kuwajeruhi wengine kadhaa wakati wa mapigano tangu Februari mwaka huu. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu lililo na makao yake mjini New York, Human Rights Watch, limeelezea hayo kwenye ripoti yake iliyotolewa leo. Shirika hilo limezihimiza mamlaka za nchi hiyo ya Afrika Mashariki kufanya uchunguzi huru na wa haraka. Shirika hilo linasema kuongezeka kwa mauaji yanayohusishwa na mgodi wa dhahabu wa North Mara kunaonyesha mtindo unaotia wasiwasi wa kutoadhibiwa kwa wakosaji ambako unahitaji kushughulikiwa kwa haraka. Umoja wa Mataifa. Ripoti moja ya Umoja wa Mataifa ambayo haijatolewa ingawa imeonekana na shirika la habari la AFP imeonyesha kuwa ukatili dhidi ya watoto katika maeneo yanayokabiliwa na mizozo ulifikia kiwango cha juu zaidi mwaka uliopita wa 2023. Miongoni mwa maeneo yaliyotajwa katika ripoti hiyo ni Sudan. Ripoti hiyo ya kila mwaka iliyopewa jina Watoto katika Mizozo ya Watu Waliojihami imelituhumu jeshi la Sudan pamoja na wanamgambo wa RSF kwa kuwaua watoto na kwa kushambulia mahospitali na shule. Umoja wa Mataifa umethibitisha kwamba zaidi ya visa 30,000 vya ukiukaji vilifanyika mwaka jana. Ripoti hiyo inasema watoto ndio waliokuwa wahanga wakubwa wa mizozo inayoongezeka duniani, mizozo ambayo haizingatii haki zao, hasa haki ya watoto ya kuishi. Johannesburg. Mlipuko wa homa ya nyani umesababisha kifo cha mtu mmoja na wengine 4 kuambukizwa huko Afrika Kusini. Haya yamesemwa na serikali ya nchi hiyo iliyodai kwamba inajaribu kununua dawa zaidi za kuutibu ugonjwa huo kama hatua za tahadhari. Kulingana na waziri wa afya Joe Phaahla, visa hivyo 5 vilivyoripotiwa kati ya Mei 8 na Juni 7 ndivyo vya kwanza kurekodiwa nchini humo tangu mwaka 2022. Homa ya nyani ni ugonjwa unaosababishwa na kirusi na unasambazwa kupitia mawasiliano ya karibu na mtu au mnyama aliyeambukizwa. Mwaka 2022 maambukizi ya ugonjwa huo yaliongezeka kote duniani, hasa miongoni mwa wanaume wanaofanya mapenzi ya jinsia moja, hatua iliyopelekea shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO kutangaza hali ya dharura duniani. WHO ilitangaza mwisho wa hali hiyo ya dharura mwaka jana, ila maambukizi machache yanaendelea chini kwa chini. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka Bonn.